Katika kaunti ya Mombasa hali ni tofauti, maanake watetezi wa haki za kibinadamu katika hivi sasa wanalalamika, wanaandamana, na hivi sasa ni kwamba kuna barabara nyingine ambazo hazipitiki kwa sababu wanalalamikia gharama ya maisha. Francis Mtalaki, tufahamishe mengi kuhusiana na kilio cha njaa Mombasa.
Na Rashid, ni kwamba makali ya njaa na kupanda kwa gharama ya maisha yamewafanya wengi kuweza kufika katika barabara hii ya Moi ama ukipenda katika sehemu ya Mapembeni, wakiwa na mabango wakisema kwamba punda amechoka na baadhi ya maneno tu ambayo yameweza kuwekwa hapa. Na pia hali ni tete, manake maafisa wa polisi wameweza kuzingira eneo la bustani hili la Uhuru Gardens, wakiweza kushika doria kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea hapa kinakwenda sawa jinsi walivyopanga wao. Na nyuma yetu basi ni maafisa wa polisi ambao wamewazuia waandamanaji hawa kuweza kuingia katika bustani hili, na wamesalia hapa katika barabara hii na wameweza kukaa hapa, wengi wakiwa na masufuria, sahani, pengine kuweza kueleleza kwamba zile ghadhabu za kupanda kwa bei ya maisha. Niweza kujiunga na mmoja wa waandamanaji, Hussein Khalid, tueleze labda kwa nini mkaamua kufanya hivi?
Tuko hapa kwa sababu Mtalaki, tunaona vile kwa cost of living hapa Kenya imezidi kuongezeka na watu wameshindwa kujikimu kimaisha, na sisi tuko hapa kwa sababu tuelezee serikali kwamba lazima wawape Wakenya ridhaa kuweza kujikimu kimaisha. Tuko hapa kutaka VAT na PAYE zitolewe ama zisuspendiwe kwa muda hivi sasa, kwa sababu Wakenya wameshindwa. Tumeona wiki iliyopita polisi wawili wamejipiga risasi na kupoteza maisha yao. Tumeona Nairobi vile mtu ameingia supermarket kwenda kuiba chakula, kuonyesha hali ilivyo hivi sasa hapa Kenya ni hali ambayo iko very desperate. Kwa hivyo tunataka serikali, kama katiba inavyosema kipengele cha 43, kwamba tuko na haki ya kuishi bila njaa, bila kukosa maji na mambo kama hayo. Tunataka serikali isuspend VAT, serikali isuspend pay as you earn, so that Wakenya waweze kujikimu kimaisha na waweze kuweka chakula katika meza zao jioni itakapofika.
Labda kwa sehemu kame kama vile Marsabit ambapo unaona Wakenya pia wanataabika, serikali pamoja na washirika ya kuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kupata chakula, waweze kufanya nini?
Naam, kwa mfano kule Marsabit tumeona vile watu wanakufa kwa sababu ya ukame na hali ilivyo, lakini hatuoni hatua mwafaka zikichukuliwa kuweza kusaidia ndugu zetu ambao hivi sasa wako na ukame. Vile vile sehemu nyingi za hapa Kenya tunaona watu wanaendelea kupoteza maisha yao, wanashindwa kujikimu kimaisha. Kwa hivyo tunataka serikali iweke mikakati ya kuhakikisha Wakenya hawafi na njaa. Sisi kama mashirika tuko hapa na tunataka kuambia serikali wa suspend VAT, wa suspend pay as you earn, so that Wakenya at least waweze kupata nafuu kidogo kuweza kujikimu kimaisha yao.
Maoni yako kuhusiana na maandamano haya?
Kama vile ndugu yangu amesema, leo ni siku punda amechoka, na tunaomba serikali isuspend hizi, hata fuel levy ikuwe suspended, kama vile kwingine nchi zingine zimesuspend fuel levy, ndio mafuta kwanza ishuke. Bila fuel kushuka, bidhaa hazitashuka na watu wanaumia, na serikali inafaa sio kuconcentrate on big projects, lakini iangalie kwamba kule mashinani kuna shida na kuna njaa.
Vyakula kama gani vinapaswa kushuka bei?
Unga, hasa unga, chakula zile staple food zetu, unga, chapati, sasa inaongezwa na wanasema juu sasa itaongezwa tena. Inafaa kwanza levy zote zikuwe suspended, taxes zote zikuwe, VAT ikuwe suspended kwenye unga hiyo, ndio sisi kule chini tuweze kupata chakula na chakula ambayo ni bei nafuu, kwa sababu serikali inashughulika na projects kubwa kubwa na huku chini kuna shida.
Asante sana. Nikipata sauti ya mwanadada hapa, tueleze majina yako na labda mbona mkaamua kuandamana kwa basahani, pia naona sufuria.
Naam, shukran sana. Siku hii ya leo naitwa Naila Abdalla. Siku hii ya leo tumeweza kuamua kwamba ni wakati mwafaka wana Kenya waweze kuelewa jinsi bidhaa na vitu zimeweza kupanda ngazi. Kama kina mama tunataabika, hatuna vyakula, hakuna kitu ya kuwakarangia watoto. Ndio maana tunaambia serikali if wangeweza kutoa, tunajua serikali inapambana na njaa, lakini kama wataweza kutoa hii tax Ama ushuru ili waweze kukabiliana na hii swala zima la njaa. Tuko hapa kuweza kuiambia serikali wafanye mikakati, hali siyo hali huku chini, watoto wanalia, wamama hawana kitu ya kupika, tuwapatie nini watoto wetu wakati wanalia njaa? Naam.
Asante sana. Naam, hao ni baadhi ya wale ambao wamefika katika sehemu hii wakiweza kuandamana wakiwa wamekaa hapa chini, lakini nyuma yetu pia maafisa wa polisi wameshika doria kuhakikisha kwamba hauwezi kuingia mle ndani. Na hapa katika barabara hii ya Moi au katika sehemu ya Mapembeni kama ilivyofahamika na wengi, hali ndio hii. Naweza kukomea hapo Rashid na kuregesha studioni.
Shukran sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo, tukiwaona wamejitokeza wakiomba kwamba hali ni ngumu zaidi, kwa kama ile kodi ya nyongeza miongoni mwa mengineo iweze kidogo kusimamishwa kwa muda ili wapambane na makali haya ya njaa kuweza kudhibiti, alafu baadaye hali ikirudi hizi kodi ziweze.